Ni tamaduni ya kila mtu duniani kote kusherekea siku ya wanawake duniani. Namaanisha tarehe 8 ya kila mwezi wa tatu inakuwa ni siku muhimu sana kwa wanawake wote duniani. A happy Women's Day kwa wewe mtazamaji wa Manara TV. Tumerudi tena The Junction, tuko na vitu mob sana kwa ajili yako. And today we'll be dedicating this day kwa wanawake ambao wanajihusisha na muziki. Unataka kujua ni kitu gani ambacho tumededicate kwao? Baki hapo hapo na sisi. Nikukumbushe kwamba niko na Hope Tiger ambaye siku zote tunakuwa tunazungumzia mada tofauti, anachambua, anatupa madini, na wewe pia unapata nafasi ya kuzungumza na sisi kupitia uwanja wa comment hapo, unatupia comment yako juu ya kile ambacho tutakizungumza. Lakini pia kabla sijakwambia ni kitu gani ambacho tumeandaa, nikumbushe usubscribe, alafu tuendelee pamoja na uwe mwanafamilia bora wa Manara TV. Bwana Hope Tiger, mambo vipi?
Yes, fresh kabisa. Siku ya wanawake imekuwaje kwako?
Mi siku yangu imekuwa ni nzuri sana, I have to be honest, kwa sababu kwanza kadri tunavyokuwa tunazidi kutambua. Unajua, kuna siku nimeenda Ilala pale sokoni, nimefanya mahojiano na baadhi ya wanawake. Kuna wenzetu hawajui maana ya siku ya mwanamke duniani. Kuna wenzetu pia wanaitambua hii siku ya mwanamke duniani. Tumekuwa tukiamini kwamba mwanamke ni mama. Unajua watu wengi sana wanachanganya hii siku ya Mother's Day na Women's Day, wanazichanganya sana. Tumekuwa tukiamini kwamba siku ya mwanamke duniani ni siku ya mama, na wengi wamekuwa wakidedicate kwa mama. Lakini namshukuru Mungu kadri tunavyozidi kukua kama mtoto wa kike, nafurahi kwa sababu napata kujua na kuelewa jinsi vile vitu vinavyoenda. Natambua thamani yangu katika jamii, lakini pia natambua thamani ya mwanamke mwenzangu katika jamii. I'm so thankful for that.
So umejipangaje leo kufanya chochote labda kwa ajili ya wanawake?
To be honest, sijajipanga kufanya chochote, but nina mpango baadaye. Sitaki kumwaga mchele kwenye kuku wengi, tutajua baadaye.
Sio, nakubali sana. Nadhani tuende kwenye mada yetu ya leo.
Okay, so nina swali kwako. Imekuwa ni ikisemekana ama watu wengi wakiamini kwamba msanii wa kike akizaa ama kufunga ndoa, kuingia kwenye ndoa na vitu kama hivyo, anapoteza focus kwenye muziki. Hii imekaaje kwa upande wako?
Mi nadhani nategemea na msanii mwenyewe. Kuna namna kweli unaweza ukapata mtoto na ukapoteza focus, na tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao waliingia kwenye familia wakapoteza focus. Kwa mfano tunaweza tukasema na Vikenzo wale pale, kuna siku wamesha kuthibitisha kwamba sisi kidogo kwenye muziki tumetulia kwa sababu tuna mambo ya kifamilia. Walipata watoto hapa karibuni, kwa hiyo wakawa wamestop. Yani ukishakuwa na watoto na kuendelea na muziki kidogo, yani ni kitu kinakuwa ni kigumu sana. Lakini pia hata Alikiba baada ya Dushelele alitulia sana kwenye game, lakini sababu ambayo alitaja anasema kwamba ni baada ya kupata mtoto ndio kitu ambacho kilimfanya awe busy na mtoto. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kuna wasanii wanaogopa kwamba hapa nikipata mtoto, na sio kupata mtoto tu, hata kuolewa. Yani kuna watu wanaogopa wanasema kwamba nikipata mtoto au nikiolewa muziki wangu utakuwa basi tena. Lakini kwa mbele tunaona hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, ingawa ni kwa umri mkubwa sana. Tunaona mtu kama Beyonce amezaa akiwa tayari yani amezidi miaka 30. Kwa hiyo hata mbele yani wana kitu kama hicho wanakihofia sana. Ukiona mtu kama Rihanna amezaa juzi juzi tu. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kuna point fulani kweli yani wameiona, wameona kabisa kuna jambo hapo kwamba tukipata watoto katika umri huu kuna tatizo. Sasa sijui kwa upande wako wewe unaona kuna tatizo au hamna?
Kwa upande wangu mimi sioni kama kuna tatizo, nakataa kwa sababu Nandy pamoja na Ruby apparently wametudhihirishia kwamba sio kweli. And speaking of Nandy, ni mwanadada ambaye kuna watu walizungumza vitu vingi sana by then wakati anafanya tour yake Nandy Festival. Alikuwa anafanya tour akiwa mjamzito. It came to an extent that ilibidi sasa apumzike kwa sababu aliona ninakoelekea ninafanya show katika siku mbaya, harakati ninazozifanya sawa napenda kufanya, lakini hizi ni siku mbaya, ni kama siku za hatihati. Umeona? Ametuonyesha kwamba sio kweli, kajifungua salama, amefunga ndoa vizuri. She's like both, yuko kwenye ndoa lakini pia amepata mtoto. Lakini si unaona kazi zake anafanya? She proved us wrong.
Hapo hapo naweza nikasema kwamba katika ile ile yani tukio lile Nandy alikuwa na mimba alafu akahairisha show ile pale. Hivi hudhani kwamba kuna watu walikuwa wameweka pesa za kutosha labda?
Waliokuwa wameweka matangazo yao kwenye ile tukio, hauoni kama walipata hasara yoyote?
Sidhani, kwa sababu she did all the best. She did all she could do. Na alipomaliza mpaka sasa hivi unaona she's back. Alipoishia ndipo pale anaendelea. Mimi sioni kama kimeharibika chochote. Mziki ni ule ule, burudani ni ile ile, anytime unaweza kupata kile unachokitaka. So tofauti ni siku kwamba ilikuwa mwaka jana, sasa hivi it has come to mwaka huu ambao ni 2023. Tofauti ni hivyo. Lakini kama ni burudani, msanii ni yule yule. Muziki ni ule ule. So I think kwa upande wangu mimi nina imani ya kwamba ni kweli mtu anaweza kuzaa akaolewa na akaweza kufanya kazi ya muziki vizuri, unless kuwe kuna vitu vingine vya ziada ambavyo sio ndoa ama kuzaa, viwepo vya chini ambavyo sisi, mimi na wewe, hatuvijui. So nafikiri hivyo, lakini kwa upande wangu mimi I believe unaweza kufanya, even unaweza ukafanya more than muziki.
Ya, hata mimi naamini, lakini kidogo inabidi itumike nguvu zaidi. Yani sio kama mwanzo wakati hauna familia. Yani ukiwa na familia inabidi utumie nguvu zaidi ili kupushi muziki wako. Sio kama zamani huna majukumu yoyote. Kwa mfano huna mtoto, haujaolewa, yani kuna vitu unakuwa unavifanya. Kwa mfano unaweza ukaenda kwenye shows ukarudi si saa 8, si ukafanyaje. Lakini ukiwa na mtoto tayari, yani kuna vitu vitasababisha wewe ukose hata muda, ukose hayo mambo ya kurudi si saa 8 na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiwa na mtoto kuna mambo mengi. Yani labda mtoto anaumwa, unajua watoto kuna umri fulani hivi mtoto akiwa nao, yani kuna yale magonjwa. Kwa hiyo kwenye muziki kiukweli, yani kuna vitu utakuwa una miss. Kwa hiyo inabidi itumike nguvu kubwa zaidi. Yani hapo sasa ndo tunakuja kwenye masuala ya management. Yani lazima uwe na management ambayo iko imara sana. La sivyo yani muziki wako lazima utateteleka. Yeah.
Okay, tumepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya wanadada ambao wanafanya muziki sasa hivi, ni upcoming artist, lakini pia ni model and video vixen, anaitwa Laura Mziwanda. Alikuwa na haya ya kuzungumza juu ya hili swala.
Mimi kama Lola Mziwanda siamini kama kuzaa au kuolewa kwa msanii wa kike kutampotezea focus au nafasi yake kwenye game letu la mziki. Mtu wa kupoteza focus atapoteza hata akiwa ana watoto. Hii ni dhana tu ambayo imewekwa na watu waliopita nyuma. Wasanii wengi wa kike wa zamani walikuwa wanaogopa sana issue nzima ya kuzaa. Ndio mwisho wa siku ilikuwa inatokea watu wanakuwa wanatoa mimba na nini, mwisho wa siku wanakuta wanapoteza hadi vizazi, na imeenda kama vile ya generation kwa generation wanakuwa wanaogopa. Lakini sasa hivi tunaona kuzaa imegeuka, imekuwa fashion. Mtu anazaa na bado kwanza inamuongezea thamani ya. Angalia waliozaa jinsi wanavyopendeza. Yaani sasa hivi mwanamke akizaa yuko kwenye industry ndo kwanza anazidi kung'aa, sio kwamba anazidi kufubaa. Mwanzo walikuwa wanaogopa sana kwamba akizaa itamshusha na nini, lakini ile kuogopa na kutokuzaa mi naona ndo inazidi kuwafanya kwamba unazidi kuwa kikongwe na unazidi kupoteza thamani yako. Yaani kama una focus, nenda nayo kwa malengo, ila zaa kwa malengo, usiwe mtu wa kukurupuka. Umeamua okay, nina miezi yangu 9, ninakaa nailea mimba yangu, then mtoto, nafanya hiki na hiki, fanya kwa malengo. Wangapi ambao tumewaona wamezaa na bado nafasi zao kwanza ndo zimeongezeka, wamezidi kufocus na wamezidi kwenda juu.
Kupitia Manara TV tumekufikishia hizo story vizuri sana kupitia YouTube yetu. Kikubwa ni kukumbushe usisahau kusubscribe unapotembelea Manara TV kama mgeni au mwanafamilia. Usisahau pia kuwajuza ndugu zako, kwa sababu unaposubscribe unakuwa mwanafamilia bora wa Manara TV na kila habari ambayo tunaipata duniani kote inakufikia wewe wa kwanza. You see that? So by the way, tukiwa tunamalizia malizia, wewe unatamani kupata lini mtoto?
Mtoto ya nadhani nikishaanza kuingiza kama milioni 3 hivi kwa mwezi, ya naweza nikapata mtoto, kwa sababu siwezi, yani unaingiza chini ya labda unapata sijui 500,000 labda kwa mwezi, naona kama ni kiasi fulani hivi ambacho sitaweza kumtunza vizuri mtoto. Yani sitaki mtoto wangu aishi maisha ambayo labda mimi nilipitia. Hapana, nataka mtoto akute tayari na maisha fulani hivi. Ya.
So you trying to mean kwamba ikitokea for your lifetime, kwa sababu vitu hutokea, Mimi na wewe hatujui. Ikitokea hiyo milioni 3 haingii kwa mwezi, mambo ya mtoto tusahau ama?
Inawezekana tunaweza tukafanya, ila nitatafuta mama ambaye ni wa kishua kidogo yani. Yeah. Yani ambaye anaweza, yani tunaweza tukashirikiana, lakini sio kwamba wewe mwenyewe huna hela alafu unatafuta tena mwanamke ambaye tena hivyo, hapana.
Okay, I get your point, lakini tutazungumza vizuri sana. Kuna maswali mengi hapa ninazidi kuyapata, tutazungumza, lakini mimi ninaamini kwamba kila kitu na muda wake. Tuachane na hizi za kwamba oh, huyu hataki kufanya hivi kwa sababu hii, hataki kufanya hivi kwa sababu hii. Nafikiri kila kitu kina muda wake. Mtazamaji wa Manara TV, tuambie wewe unahisi hii misemo inayokuwepo mtaani na imani ambazo zipo kwa watu, baadhi ya watu, kwamba msanii wa kike anapoolewa ama kuzaa anapoteza focus kwenye muziki. Je, hili kwa upande wako limekaa vipi? Mimi naitwa Whitney Wanda, nilikuwa na Hope Tiger. Tukutane tena wakati mwingine.